Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi inaitwa Buku la Baba Mkwe. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Edgar Mbogo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 4 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Peter alikuwa kambini huko Tanga kwa ajili ya mashindano ya shule za sekondari michezo UMISETA, na kuna bidada wa kuitwa Swaumu alikuwa amekwenda pale kwa ajili ya kumsalimia Peter, na tuliona kama kuna zawadi alikuwa anataka kumpatia. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 5. Hapo sasa bwana Peter alimtazama huyo mwanadada ambaye mpaka sasa hakuwa anamjua hata jina lake alikuwa anaitwa nani. Sasa dada, wacha mimi na wai basi, tutaonana siku nyingine basi, alizungumza pale Peter, na huku alikuwa ananyakua begi lake kwa ajili ya kuondoka. Sawa, lakini sasa Peter, kuna zawadi yako hapa, najua umemisi vyakula vya nyumbani. Alikuwa anazungumza pale huyo msichana, na huku alikuwa anachukua lile box na kumpatia Peter ambaye huyu alilipokea na uso wake ulikuwa na tabasamu. Asante sana, alishukuru vile bwana Peter, na huku uso wake ulikuwa umejawa na tabasamu. Basi poa, tutaonana kesho, alizungumza vile Peter ambaye huyu alitoka mbio kuwahi kwenye basi akiwa anawasha Swaumu pamoja na yule kijana mdogo walikuwa wanamsindikiza kwa macho tu. Bidada wa kuitwa Jacqueline, yeye mara baada ya kufika mjini Songea, ratiba zake zilikuwa ni nzuri tu zenye mpango mkakati wa kueleweka, kwa sababu licha kwamba taarifa za urafiki wake na Mada Daudi zilimfikia babake mzazi, yani mzee Mshobozi, ambaye alizipata kupitia kwa mzee mwenzake mzee Kevin Mwakatobe, ambaye ukaribu wao ulianza kwa kusaidiana katika uvunjaji wa sheria na kupeana rushwa. Taarifa ambazo kusema kweli zilimfurahisha sana mzee Juventus Kengo, na huku pia alikuwa anaombea urafiki wa binti yake na kijana Daudi mtoto wa Mwakatobe usiishe mpaka wafunge ndoa. Lakini Jacqueline hakuacha kukutana na bwana Hamadi Kibamba kwa kutumia mbinu nzuri tu ambayo hii alikuwa anaamini kabisa kwamba kuna mtu atakayekuwa ameishtukia, kwa sababu mida saa 9 za jioni aliondoka nyumbani kwao na kuelekea kwenye makazi ya askari wa jeshi la polisi, ambako alikwenda moja kwa moja nyumbani kwake na Peter. Japo Peter alikuwa bado yuko Tanga kwenye UMISETA, lakini alipokelewa vyema kabisa na mama yake Peter pamoja na dada zake ambao hawa alizungumza nao kwa muda wa masaa kama mawili au matatu na kisha aliondoka zake. Jacqueline mida hii sasa alikuwa anatembea taratibu kwenye barabara ya kutoka laini ya polisi kuelekea mtaa wa Zanzibar. Ni tabia yake mpya bidada huyu, kutoka aliporudi kutokea shule huwa anakwenda sana nyumbani kwake na Peter mida hii ya jioni na kuondoka mida saa moja moja kasoro. Na sio kwamba alikuwa na nia thabiti ya kwenda kuwasalimia dada pamoja na mama yake na Peter, lakini ukweli tu ni kwamba kuna kitu zaidi alikuwa anakifuata. Utaligundua hilo wakati msichana huyu aliyetangaziwa uchumba na kijana Daudi alipofika kwenye njia panda ya kwenda soko kuu, ambapo alimkuta mzee Hamad Kibamba alikuwa amesimama pembeni ya jengo kubwa la dada wa dhahabu, yani Mbogo Land Sonar. Mbona umechelewa sana leo? Alizungumza vile bwana Hamad Kibamba, na huku alikuwa anaungana na Jacqueline. Walianza kutembea kuelekea upande wa soko kuu, akiacha barabara ya kuelekea upande wa Songea Klabu. Na ni kwamba tu stories zilinoga mpaka nikajikuta nikiwa nachelewa, alizungumza pale Jacqueline, na huku alikuwa anaendelea tu kutembea kuelekea upande wa sokoni ambako walipita na kuivuka barabara kuu ya mikoani na kuelekea Mtini Pub ambako ndiko inapatikana Makimakuruga Motel. Kama ilivyo kawaida, walipofika tu wakachagua meza moja nzuri iliyojificha na kuagiza bia zao kama kawaida, kwa sababu sasa Jacqueline alikuwa ni mnywaji mzuri tu wa kilevi hicho ambacho alikunywa taratibu, na huku alikuwa anazungumza hili na lile linalohusu mapenzi yao. Hivi yule dogo yule ndio kusema kwamba hutembei naye kweli yule wewe? Aliuliza pale bwana Hamad Kibamba kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa wivu. Jamani, kweli mimi nitembee na Peter atanisaidia kitu gani sasa yule? Alizungumza pale Jacqueline kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa dharau na kumfanya bwana Hamad atabasamu, na huku alikuwa anaendelea tu kunywa bia. Walikuwa wanashushia mishikaki ya maini ya ng'ombe na na ndizi za kukaanga zilizokuwa na kachumbari iliyowekwa pilipili nyingi, na walikuwa katika mkao wa kimahaba na michezo midogo midogo ya kimapenzi, ikiwa ni kama kupasha joto kabla hawajahamia chumbani wakalambane asari. Wakati wawili wale wanapata bia mbili tatu, huku Jacqueline aliyekuwa amekaa kwenye kiti chake na miguu yake yote miwili ikiwa imepakatwa na Bwana Hamad Kibamba, ambaye huyu alikuwa anatembeza kiganja cha mkono wake kwenye mapaja manene ya msichana huyu mwenye umri sawa na binti yake watatu kuzaliwa. Mara ghafla wakastuka kuona kuna watu kama wanne hivi walikuwa wamesimama mbele ya meza yao. Wote wawili wakainua nyuso zao na kisha kuwatazama watu wale ambao kama si harufu ya moshi wa jiko la kuni ambalo kwa sasa linatumika sana nyumbani kwa mzee Hamadi, basi wangejua tu kwamba pengine walikuwa ni wahudumu wa mahali pale. Hamadi pamoja na Jacqueline wakajikuta walikuwa wanatoa macho kwa mshtuko na mshangao mkubwa. Ilikuwa ni mara baada ya kuwaona watu hawa wanne waliokuwa wanawatazama kwa macho yaliyojaa hasira. Haya sasa katana leo. Ilikuwa ni kauli ambayo ilikuwa imetamkwa kwa sauti iliyojaa hasira. Mzee Hamadi anakumbuka kwamba bado mikono yake ingali katika sketi ya Jacqueline. Kiganja kilikuwa kimelala kwenye paja lenye joto la msichana huyu, na huku watu wale wanne wote ambao wa kike wawili na wa kiume wawili walikuwa wanawatazama tu. Bwana Hamadi akautoa mkono wake haraka na kumfanya Jacqueline akaondoa mguu wake haraka pia kwenye mapaja ya mzee Hamadi. Kataa sasa na leo baba Rehema, na kuambia kama sio kunidhalilisha ni kitu gani? Yaani wewe ndio wako nivua nguo mimi mbele ya mtoto kama huyu kweli baba Rehema? Mtoto ambaye mimi ni mtoto wa tatu kabisa kumzaa. Alikuwa anauliza pale mke wa Bwana Hamadi ambaye huyu tunamjua kwamba ni mama Rehema, na huku wenzake watatu waliokuwa wamekuja nao walikuwa wanamtazama tu mzee Hamadi Kibamba kwa macho ya hasira. Haya na wewe Jacqueline, mimi si nilikwambia siku ile kwamba achana kabisa na baba? Yaani unajisikia raha tu kula pesa za baba yetu, alafu sisi tunakula hovyo tu, tunakosa pesa hata kununulia mkaa nyumbani, tunatumia kuni tu kupikia kweli? Alikuwa anazungumza pale mmoja kati ya wale wa kike ambaye ndiye Rehema, yaani mtoto wa tatu wa mzee Hamadi Kibamba. Hapo sasa Jacqueline akajua kwamba leo ni siku mbaya kwake. Anaweza kuondoka akiwa kwenye machela ama kwa kubebwa na wasamaria wema tu kutokana na kipigo ambacho anatarajia kukipata. Lakini mama Rehema, ni kwa nini umekuja hapa tena? Umekuja na watoto, usingenisubiri tu nyumbani tuzungumze? Alikuwa anazungumza vile mzee Hamadi Kibamba kwa sauti ya kubembeleza, na huku alikuwa anainuka na kusimama. Wakati ule wahudumu kadhaa walikuwa wameshasogea pale mezani, ni wazi kabisa walishajua kinachoendelea kilikuwa ni kitu gani. Baba, mimi naona hakuna cha kuongelea nyumbani hapa. Ni mara ngapi mama alikueleza kuhusu huyu changudoa huyu na wewe unakataa kabisa? Alikuwa anazungumza vile mmoja kati ya wale watoto wa kiume ambao pia ni watoto wa mzee Hamadi Kibamba. Yaani mtoto wa kwanza pamoja na mtoto wa pili pia walikuwepo. Jamani, samani sana, hapa ni sehemu ya watu kustarehe. Tunaomba muende mkazungumzia nyumbani. Alizungumza vile mmoja kati ya wafanyakazi wa pale baa ambaye huyo uvaaji wake ulikuwa ni tofauti kabisa na wenzake. Pengine alikuwa ndio meneja wa hapa katika sehemu hii ya baa. Wakati huo tayari watu walikuwa wameshaongezeka na wanazidi kuongezeka kushuhudia ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Bahati nzuri mama Rehema pamoja na watoto wake walikubaliana na meneja yule, maana hata wao walipoangalia watu waliokuwa wanawazunguka waliona kwamba ni kweli walikuwa wanahitaji kuelekea nyumbani kuliongelea hilo swala. Haya baba, inuka sasa tuelekee nyumbani, alizungumza pale mmoja kati ya wale watoto wa kiume, na huku Rehema alikuwa anatazama kwenye kiti kusudi kumchukua Jacqueline. Na yuko wapi tena huyu malaya huyu? Alipaza sauti vile Rehema, na huku alikuwa anatazama kiti kilikuwa kitupu kabisa ambacho muda mfupi uliopita alikuwa amekalia Jacqueline. Wote walikuwa wanatazama tu pale. Yana ametutoroka hapa hapa na sisi tunaona, alizungumza pale mtoto wa kiume wa mzee Hamadi, na huku sasa wote walikuwa wanatazama tazama tu kwenye kundi la watu kuona kama wanaweza kumuona Jacqueline kama amepotelea huko au la. Lakini kwa bahati mbaya hapakuwa na Jacqueline wala dalili zozote za kuwepo. Zaidi kulikuwa na kundi la watu ambalo hili lilikuwa limewazunguka. Hawakujua kabisa kuwa tayari Jacqueline alikuwa ameshavuka barabara ambayo hii ilikuwa inatenganisha baa ile na upande wa pili wa barabara, na sasa alikuwa anatembea kwa haraka haraka kufuata kichochoro cha kutokea upande wa hospitali ya mkoa wa Ruvuma, na kila baada ya hatua kadhaa alikuwa anageuka na kutazama kule ambako alikuwa anatoka. Uso wake ulikuwa umetawaliwa na wasiwasi mwingi sana. Bahati nzuri kwake ni kwamba kutoka hospitali ya mkoa mpaka nyumbani kwao ni kama mita 600 hivi.
Kwa hivyo hakutumia muda mrefu sana kufika nyumbani kwao. Usiku wa siku ile ile huko Tanga pale Garanosi Sekondari, maeneo ya Bwaloni, yana kwenye ukumbi wa chakula nje ya bwalo la chakula ambako walionekana wanafunzi wengi sana walikuwa katika pilika za kuwania chakula, na huku wengine wakiwa nje ya bwalo hilo wakiwa katika misimamo ya jozi, yani wawili wawili, na wengine waliokaa kwenye giza walikuwa wanadiliki kufanyana michezo ya kimahaba pamoja na kunyonyana na bizao. Lakini pia nje ya bwalo hilo walionekana wanafunzi watatu. Wawili walikuwa wa kiume, yani Eric Haule na kijana Peter Kaduma, na huku mwanamke alikuwa ni mmoja, Evelyn Wilson, yani Eva. Walikuwa wamekaa kwenye viti maalum vya kupumzikia nje ya bwalo hilo, na huku walikuwa nakula wali fulani ambao mpaka wanakaribia kumaliza hawakujua kabisa huu ulikuwa ni wali wa aina gani, kwa sababu haukuwa unafanana kabisa na wali wa kawaida. Yani ilikuwa ni zaidi ya pilau hivi, sio tu kwa mapishi pamoja na viungo vyake, lakini pia hata utamu pia. Chakula kilikuwa ni kitamu bala. Yani Eric, kama ningekuwa najua wanavyopika ningeenda kukupikia tukirudi kule nyumbani Songea. Alikuwa anazungumza pale Eva, na huku alikuwa ananyakua lile bakuli kubwa ambalo lilikuwa limewekewa chakula ambalo sasa lilikuwa na chakula kidogo tu. Kwa hivyo ndo nini sasa? Aliuliza pale Eric, na huku alikuwa anakamata bakuli na kulivutia kwake. Ah, mwachie Eva bwana, malizia chakula. Kama hujashiba ingia bwaloni huko. Mbona bado watu wengi tu wanaenda kuchukua ugali? Alizungumza pale bwana Peter Kaduma, na huku alikuwa anachukua bakuli na kumpatia Eva. Eva aliacha kicheko mara baada ya Peter kuzungumza vile. Mwambie kabisa huyu hajui hata kunipendelea, alizungumza pale Eva, ambaye huyu kiukweli uzuri wake ni zaidi ya uzuri tu anaojua. Umesikia wapi sasa mwanamke analalamika njaa? Alizungumza pale Eric kwa kulalamika kabla hajaonekana kukumbuka kitu, kwa sababu ghafla akamgeukia Peter pale pale. Hivi Peter, ni kweli kabisa unasema huyo mwanamke unamjua? Aliuliza pale Eric kwa sauti ambayo ilikuwa na mashaka. Ni kweli kabisa Eric. Yeye amesema tu kwamba tulikuwa naye Morogoro kwenye umeseta ya mwaka jana. Alizungumza pale Peter, na huku alikuwa anachukua dumu la lita 5 na kulifungua na kisha akampatia Eric kwamba miminie maji. Amekuletea msosi freshi sana yani. Yaani mpaka nawaza kesho tukitoka hapa mazoezini asubuhi tuingie mtaani tukasake msosi kama huu. Alizungumza pale Eric, na huku alikuwa anamwagia maji Peter mkononi kusudi aweze kunawa. Itakuwa poa sana hiyo Eric. Lakini tunaweza kwenda hotelini alafu tukawaeleza kwamba tunahitaji wali wa aina gani na kisha wakatupatia tukala. Alizungumza pale Eva, na huku alikuwa anaendelea tu kufakamia wali wa kwenye bakuli. Wazo la Eva liliungwa mkono na mpenzi wake Eric, lakini hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo kwa Peter. Basi na mimi mtanibebea kidogo kwenye mfuko wa rambo, maana sina pesa kabisa ya kwenda kuzurula huko mtaani. Alizungumza pale Peter kwa kutania, na huku alikuwa anachukua dumu la maji na kumsaidia Eric kama yeye alivyofanya kwake. Acha ujinga bwana Peter. Hatuwezi kabisa kukosa pesa ya kununua sahani yako wewe. Tutakwenda wote, au sio? Alizungumza pale Eric, ambaye sio kwamba alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa bwana Peter Kaduma, lakini tu alikuwa ametokea kuivana, hasa kipindi ambacho anakuwa katika kambi za michezo kama hivi, kitu ambacho kinasababishwa na kwamba wao wote wana sifa zinazoendana katika mchezo huu wa mpira wa kikapu, japo Peter alikuwa ni mrefu zaidi ya Eric. Na kweli Eric, itakuwa ni poa sana. Na mimi nikashangaa mazingira ya Tanga kidogo isiwe kama Morogoro kule niliondoka sijatembea kabisa. Hadi leo nikirudi kule sijui kabisa maeneo. Alizungumza pale Peter, na huku alikuwa anampatia domo Eric ili kusudi aweze kumnawisha mpenzi wake Eva, ikiwa ni pamoja na kuosha bakuli mara baada ya kumaliza kula chakula ambako hiki ndio kile ambacho tuliona alikuwa anapewa na yule msichana Saumu pale barabarani kabla ya kupanda basi, na kumbe alikuwa amepewa chakula ambacho ndio ametoka kusosomola muda huu. Siku ya pili huku mjini Songea Ruvuma, taarifa za fumanizi la Jacqueline pamoja na mzee Hamadi Kibamba zilianza kusambaa taratibu. Miongoni mwa wakazi wa laini ya polisi waliweza kujua taarifa hizo, na kwenye ofisi za jeshi la polisi pia watu baadhi walionekana kujua. Walionekana katika vikundi vikundi wakiongelea tukio la fumanizi la jana yake, na huku alikuwa anamtabiria matatizo makubwa bwana Hamadi Kibamba. Lakini hao wasichana bwana hawa, hivi kweli kabisa mtoto kama yule anawezaje kutembea na mzee kama Kibamba?
Alikuwa anauliza vile mmoja wao, na huku mwingine alikuwa anaongeza shaka lake. Labda tungesema kwamba alitembea naye kwa sababu anataka pesa. Lakini mbona kama ni pesa, babake mzee Mshobozi ana pesa nyingi tu. Taarifa zile zilimfikia pia Bwana Kaduma ambaye ni dereva wa Bwana Mshobozi, na tunajua kabisa kwamba huyu ni babake na Peter Kaduma ambaye kiumri analingana kabisa na Bwana Kibamba. Hakika ile muuma kweli kweli, hata sijui ni kwa sababu gani, lakini akajikuta alikuwa anaumia sana kusikia taarifa kama hizo. Pengine ilikuwa ni kwa sababu ya kuwa tayari kulikuwa na dalili za mahusiano kati ya Jacqueline pamoja na mtoto wake Peter. Na mwingine ambaye alizipata taarifa hizo alikuwa ni Mshobozi mwenyewe, ambaye huyu muda huu alikuwa ofisini kwake kwa staff officer. Ilikuwa ni wakati anatoa taarifa ya uchunguzi inayohusu tukio la uvamizi wa benki ya wafanyabiashara ambalo hili lilikuwa limetokea mwaka mmoja uliopita pale Songea mjini. Halafu pia Bwana Lwakengelo, kuna taarifa ambazo sio rasmi hapa kwamba kuna askari mmoja wa wilayani kule anaitwa Sergeant Ahmad Ali Kibamba amefumaniwa na mke wake akiwa na binti yako Jacqueline. Unazungumziaje kuhusu tukio hili? Alikuwa anauliza pale staff officer SSP Onesimo Odego, swali ambalo likamshtua kweli kweli Bwana Juvent Lwekengo. Yaani yule mshenzi ndio anadiriki kutembea na binti yangu mimi? Aling'aka vile Bwana Lwekengo akionekana mwenye hasira kweli kweli mara baada ya kusikia taarifa hizo. Lakini Bwana Lwekengo, hilo swala linahitaji busara kidogo najua Na kushauri sana huyo mtu tumhamishie na mtumba kule vijijini kabisa kule, ili kusudi kumweka mbali kabisa na familia yako. Kwa sababu kama tukisema asitakiwe na kufukuzwa kazi, tunaiua familia yake ambayo inamtegemea. Alikuwa anazungumza vile Bwana Odengo na Lwekengo akaunga mkono swala hilo. Tukirejea tena sasa huko Tanga asubuhi ya siku hii kule Nguvumali kwenye viwanja vya michezo vya sekondari Garanos, walionekana wanafunzi wengi pamoja na walimu wao pia walikuwa wanashiriki mazoezi ya michezo mbalimbali. Tunaachana na viwanja vingine vyote, moja kwa moja tunaelekea kwenye uwanja wa mpira wa kikapu ambapo tunakuta wanafunzi walikuwa wanaendelea tu na mazoezi, na kilichokuwa kinavutia hapa ni mpambano kati ya Eric pamoja na Peter, ambao waliisha kwamba wote walikuwa na uwezo mkubwa katika mchezo huu, lakini kila mtu alikuwa na vitu tofauti. Wakati Eric alikuwa ni mahiri kweli kweli kumiliki mpira, kupiga shenga za kudanganya pamoja na kufunga kwa mita za mbali, Peter Kaduma yeye alikuwa na uwezo mkubwa wa kumiliki mpira wakati wa kuingia kwenye mzunguko wa D, na pia alikuwa na uwezo mkubwa wa kufunga kwa kuweka mpira kwenye kikapu moja kwa moja, yani kudunk. Alikuwa na nguvu za mikono pamoja na miguu, na pia alikuwa ni mwepesi kupokea mpira na kutoa pasi janja vile vile. Wakati huo Eva alikuwa nje tu anafuatilia kwa makini mkubwa. Mara zote alikuwa kimya tu, hasa anapokuwa mbele za watu wengine, na usimama peke yake kwa kujitenga. Wakati mwingine alikuwa anaonekana akitabasamu tu. Alikuwa anaashiria kwamba alikuwa anapenda kile ambacho alikuwa anakiona kwa mpenzi wake Eric. Mambo vipi Eva? Ilisikika salamu kutokea pembeni yake. Ilikuwa ni sauti ya kike. Hakika ilikuwa ni nadra kweli kweli hata kwa wasichana wenzake kumsogelea na kumwongelesha Eva. Kwa hivyo naye aligeuka na kisha kumtazama huyo ambaye alikuwa amemsalimia kuona kwamba alikuwa ni nani. Alimuona alikuwa ni yule mwanamke wa jana ambaye alikuwa amejitambulisha mbele ya Peter kwamba anaitwa Swaumu, na alikuwa pamoja na yule kijana mdogo ambaye alikuwa naye jana, ambaye pia na leo alikuwa amebeba mfuko ambao alikuwa ametengeneza umbo la bakuli ndani yake kama ilivyokuwa jana. Eva akajua kabisa kwamba tayari kuna mapochopocho alikuwa ameletwa na leo kwa ajili yao. Poa tu Swaumu, mambo? Aliitikia vile Eva akiwa na ishara na tabasamu pana usoni mwake, na huku katika moyo wake alikuwa anashangaa kuona na yeye alikuwa anafahamika kwa jina pia. Poa tu, umelijuaje jina langu? Aliuliza pale Swaumu kwa sauti ya mshangao, lakini ilikuwa na furaha. Na hapo Eva aligundua kwamba kimbelembele chake kinataka kumponza. Jamani, kwani wewe unataka kusema kwamba unikumbuki? Sio tulikuwa wote mwaka jana kule Morogoro, ama nitakuwa nimekufananisha? Alikuwa anauliza pale Eva na kumfanya Swaumu azidi kushangaa. Nilikuwa nadhani pengine unijue kabisa, alizungumza pale Swaumu akiwa anaonyesha kupendezwa na utambuzi ule wa Eva. Eva ambaye alikuwa anaupenda uji wa Swaumu ambao alikuwa anaamini kabisa kwamba umeambatana na vitu vinono, aliona kwamba kupaswa kuendeleza maongezi ya utambuzi kwa sababu yangemuumbua muda mfupi tu ujao. Swaumu, kusema kweli tunashukuru sana kwa chakula cha jana.
Isitoshe tunataka kutoka leo tukatafuta kile chakula tena, maana ni kitamu sana. Lakini shida ni kwamba hakuna hata mmoja anayejua kinaitwaje kile chakula. Alizungumza pale Eva na wote wakacheka kidogo, na kwa Eva alikuwa anacheka kwa kuziba mdomo wake kwa sababu alikuwa anajijua akicheka na kuaje. Hapo sasa kila mtu angetamani kumwona akiwa anaendelea tu kucheka kwa jinsi ambavyo alikuwa mzuri. Ile pale inaitwa biriani. Nilichukua hotelini kwetu tu, basi nitawaelekeza hotelini kwetu ili kusudi mje baadaye mle mpaka mshindwa wenyewe tu. Alizungumza pale Saumu ambaye huyu hakukaa sana. Alimwachia ule mfuko wa Eva na kisha kuondoka pamoja na mdogo wake bila kuzungumza na Peter. Akaelekea nyumbani kwao kwa kile ambacho alikuwa anadai kwamba na kwenda kuandalia mapokezi wageni hawa ambao walikubaliana kwamba wakutane saa 7 Abdulrahim Hotel, ambayo hii ipo katika mtaa wa Minji mbele kidogo ya mtaa wa Majani Mapana. Eva hakuweza kabisa kuendelea kuvumilia kwa sababu ile tu Saumu pamoja na mdogo wake wameondoka tu. Yesi akafunua mfuko na kisha kuchungulia kwenye bakuli ambalo hili alikutana na vitafuno mbalimbali vyenye kunukia harufu nzuri ya vyakula, ukiachana na samaki wa baharini waliokaangwa vizuri na kuviringiwa kwenye chapati, lakini pia kulikuwa na sambusa za nyama, maandazi pamoja na bagia za dengu, lakini pia kulikuwa na vipande vingi vidogo vidogo vya nyama ya kukaangwa pia. Hapo sasa Eva akajikuta alikuwa anashikwa na njaa ghafla. Mate mengi akaanza kumjaa mdomoni pale pale. Alitazama kushoto na kulia kuona kama kuna mtu alikuwa anamtazama. Alipoona kwamba palikuwa sawa, akafanya kile ambacho alikuwa anakusudia. Akatia mkono kwenye mfuko ule na kisha kuchukua finyango mbili na kisha kurushia mdomoni, na kisha akaufunika mfuko vizuri vile vile na kutazama uwanjani ambako huko mpira ulikuwa unaendelea tu kama kawaida. Taratibu Eva alianza kutafuna na huku alikuwa anasikilizia utamu, wakati akili zake zote zilikuwa zinatafakari tu namna gani atakavyoweza kwenda kufaidi ule wali ambao leo amejua jina lake ni biriani. Yaani akaka dada kanaonekana kanampenda sana Peter. Sasa Peter yeye maskini ajui hata kutongoza. Alikuwa anawaza pale Eva ambaye huyu ni tofauti na wasichana wengine kwa sababu licha kwamba alikuwa na maadili mengi ya kutopendelea kuwa na wanaume tofauti tofauti zaidi ya mpenzi wake Eriki, lakini pia hakuwa na tabia ya kuchukizwa na wenzake wenye kushiriki mapenzi. Mida ya saa 6 za mchana, ikiwa tayari Bwana Hamadi Ali Kibamba yuko nyumbani kwake anafungasha begi kwa ajili ya kuelekea huko Madepwende, kata ya Namtumbo, kwa sasa ni wilaya, ikiwa ni sehemu mpya atakayokwenda kufanya kazi kama OCS wa huko, ambako alikuwa anatakiwa aende kuripoti leo leo ili kusudi kesho makabidhiano na OCS wa zamani yaanze. Wakati huo mzee Mshobozi alikuwa anaingia nyumbani kwake na huku sura ilikuwa imefura kwa hasira. Jaki uko wapi? Alikuwa anauliza pale mzee Mshobozi kwa sauti ya ukali, na huku alikuwa anapishana na dada wa kazi ambaye huyu kabla hajajibu Jacqueline mwenyewe akaitikia kutoka kule sebuleni. Abe baba, aliitikia vile tu Jacqueline kwa sauti ya tahadhari. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa ameshajua mambo yalikuwa ameshaharibika. Ina maana kwamba wewe wanaume wote wameisha mpaka ujiweke kwa kile kizee? Unaona sasa umeshanidhalilisha wewe mtoto eh? Yule mimi hata umri wake sijaufikia bado wewe unatembea naye. Alikuwa anabwatuka vile Mshobozi na huku alikuwa anaingia sebuleni kwa mwendo wa kutawanya maandamano. Lakini baba yeye alinisaidia kupata usafiri Dar es Salaam na akanilipia. Kabla hata hajamaliza kujitetea mzee Mshobozi akamkatisha pale pale. Hata kama bwana, lakini ndio yule mzee amenizidi hata umri mimi baba yako. Akisikia huyo mpenzi wako Daudi utadhani atajisikia vipi sasa? Alikuwa anazungumza pale mzee Mshobozi kwa sauti ambayo alikuwa ameanza kupua kidogo. Lakini baba wewe unasema tu, huyo Daudi mwenyewe unamjua kwanza? Yaani ni malaya kama nini? Yaani bora hata Peter. Japo nasema kwamba Peter hana chochote. Alizungumza pale Jacqueline, na hapo sasa mzee Mshobozi aliganda kama sekunde kadhaa akiwa anamtazama Jacqueline. Ni kama vile alikuwa anamuona kwa mara yake ya kwanza kabisa katika maisha yake. Umemtaja tena huyo kijana mkulima, si ndio? Hivi huwezi kabisa kufikiria maisha yako ya baadaye wewe na watoto wako yatakuwa vipi kwa huyo Peter? Alikuwa anauliza pale mzee Mshobozi kwa sauti ya chini iliyokuwa na chukizo kidogo. Lakini mimi sio kwamba nimemkubalia baba, hapana. Lakini bado tu anaendelea kunitongoza kila siku, na nimemwambia kwamba siwezi kuwa naye mpaka nimalize shule.
Alikuwa anazungumza vile Jacqueline na kumtuliza zaidi baba yake. Hapo sasa mzee Mshobozi akaingia chumbani kwake na kumwacha Jacqueline alikuwa anatazama filamu, na mara baada ya muda mfupi akatoka na huku alikuwa amevalia bukta na singrendi. Na huyo mpuzi wako ameshapewa uhamisho kwenda na mtumbo vijijini huko, akatongoze watoto wa waganga huko kijijini wamgeuze bibi. Alizungumza vile Mshobozi kwa sauti ambayo ilikuwa na dalili ya mbali kwamba alikuwa amechukia. Kwa nini sasa mmefanya hivyo baba? Itakuwaje sasa kuhusu mke wake? Aliuliza pale Jacqueline kwa mshtuko na mshangao. Atajua mwenyewe. Nani alimwambia vamia watoto wa watu? Alijibu vile bwana Mshobo, na huku alikuwa anasogea kwenye friji na kuchukua maji ya kunywa. Lakini baba, si ungeniuliza kwanza mimi mwenyewe? Alizungumza vile Jacqueline kwa sauti ya kulalamika hivi. Kilipita kimya kifupi, mzee Mshobozi alikuwa anakunywa maji na alipomaliza alibeua kidogo na kisha kuanza kutembea kufuata mlango wa chumba chake. We mwenyewe kitu gani sasa? Na tena nakushauri kwamba utulie na Daudi. Yule kijana ni kijana wa Mwakatobe. Kuhusu Yesu na wanawake wengi sijui nini na nini, ni mambo ya ujana tu haya. Alizungumza pale Mshobozi na huku alikuwa anaingia chumbani kwake, japo Jacqueline hakujibu kitu. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa utenganifu kati ya Jacqueline pamoja na Bwana Hamadi Ali Kibamba, na kuanzia hapo Jacqueline alikuwa ni mtu wa kujifungia ndani tu, na huku alikuwa anatamani hata Peter angekuwepo, basi angekuwa ni mtu wa kuzungumza naye na kumwondolea upweke aliyokuwa nao, kwa sababu ilifika wakati alikuwa anatamani shule zifunguliwe na yeye angeondoka zake kuelekea shuleni tu. Bado tupo katika kumbukumbu ya maisha ya baba yake na kijana Maximiliani. Na sasa tumeshajua kwamba baba yake na Max ndo Bwana Peter Kaduma. Na hii ni miaka 22 iliyopita. Tunaona Bwana Peter alikuwa anahangaika na penzi la Jacqueline. Sasa tunaelekea huko Tanga ambako mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, kwa sababu tayari wakina Peter walikuwa wameshafika kwenye hoteli ambayo walikuwa wameelekezwa na Saumu, na huku walikuwa na vyombo ambavyo vilitumika kwa bibia vyakula jana jioni na leo asubuhi pia. Na kwa bahati nzuri walimkuta Saumu alikuwa anawasubiria nje ya hoteli hiyo, na huku alikuwa amevalia gauni refu sana pamoja na ushungi mkubwa uliofunika kuanzia nywele mpaka masikio. Naye akawapokea vizuri na kuwapeleka kwenye chumba ambacho mwanzo alizania kwamba ni chumba maalum kwa ajili ya wageni wa kipekee, lakini mara baada ya kuingia humo aligundua kwamba kilikuwa ni moja kati ya vyumba maalum vya kulala wageni kilichokuwa na chumba pamoja na sebule, kwa maana kwamba ya suti. Humo ndani sio tu kwamba kulikuwa na makochi mawili ya watu wawili wawili na meza moja ndogo iliyosheheni vyakula mbalimbali na vinywaji, lakini pia kulikuwa na TV pamoja na redio ndogo iliyokuwa inatoa muziki mmoja laini kabisa wa kubembeleza. Kati ya wote, yani Peter, Eric pamoja na Eva, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anawaza kuhusu kitumbua ama dudu. Zaidi wote walikuwa wanawaza namna gani watafaidi kile kilichopo pale mezani, na huku Eva alikuwa anawaza ni vyema kama watapata nafasi ya kubeba vyakula vile ambavyo vitabaki baadaye, maana chakula cha kambi ya michezo kilikuwa ni full suit, yani mchana ugali maharagwe, usiku ni ugali maharagwe pia. Lakini tofauti ilikuwa ni kwa Saumu ambaye yeye mpaka sasa alikuwa ameingia chumbani, na alipotoka alikuwa amevalia gauni fulani jepesi fupi ambalo hili lilikuwa linaangaza, ambalo hili lilikuwa limemkaa vizuri kabisa katika mwili wake. Sio Peter peke yake, hata Eric pamoja na Eva waliokuwa wamekaa kochi moja la watu wawili wakajikuta walikuwa na sisimko na miili yao, kwa sababu ungesema kwamba msichana huyu alikuwa anataka kwenda kulala pengine, ama bado alikuwa anaendelea kuvaa. Karibuni sana jamani, alizungumza vile Saumu, na huku alikuwa anachukua dishi la maji na kusogeza karibu na Peter, na huku mkono wake wa kushoto ulikuwa umeshikilia jagi la maji. Peter alijua kabisa hiyo maana yake ilikuwa ni nini, kwa hivyo alisogeza mkono wake kwa ajili ya kunawa, akanawishwa na kisha alifuatiwa Eric na kumaliziwa na Eva ambaye huyu pia alimnawisha Saumu ambaye alikwenda kukaa kwenye kochi moja na Peter ambaye huyu alikuwa amekaa peke yake, na kisha walianza kula taratibu, na huku alikuwa anaangalia filamu na huku alikuwa anazungumza pia mawili matatu yaliyokuwa yanahusu maisha ya shule, na huku mizaha midogo midogo ilikuwa inaendelea pia, hasa kwa Saumu kumfanyia Peter. Ungesema kwamba walikuwa ni watu ambao walikuwa wanafahamiana labda pengine muda mrefu. Licha ya kuzoea michezo pamoja na mizaha ya kimapenzi muda wote wakiwa wenyewe, lakini kwa hapa Eva pamoja na Eric walikuwa wapole na walikaa kwa heshima na taadhima. Walikuwa na hofia kuonyesha tabia mbaya hapa ugenini.
Japo ilikuwa ni tofauti kidogo na walivyokuwa wametegemea, kwa sababu kila dakika zilivyokuwa zinazidi kusonga mbele ndivyo pia walivyokuwa wanazidi kuona mkao pamoja na matendo ya Swaumu yalikuwa yanazidi hata urafiki wa kawaida, yanokiacha utani na mzaha wa kutokea mwanzo. Sasa Swaumu alikuwa amemsogelea kabisa Peter na kuwa wamegusana na kuungana kabisa. Lakini pia ilikuwa ni kwamba neno lolote ama kicheko ambacho kitamtoka Swaumu kingeambatana na kumwegemea Peter. Eric pamoja na Eva walishahisi kinachotakiwa kutokea pale, na sio kwamba hakulingamua hilo jambo, lakini hakuwa na imani kabisa na hisia zake kwamba ni kweli Swaumu alikuwa anatengeneza urafiki wa kimapenzi na yeye, na kama ni hivyo litakuwa ni penzi la aina gani? Mwingine yuko Songea na mwingine yuko Tanga. Halafu isitoshe Swaumu alikuwa anahitaji nini kutokea kwake? Kwa sababu alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni msichana kutokea kwenye familia ya kitajiri. Kwa hivyo kumpenda Peter kwenye familia yake masikini alikuwa anahitaji kitu gani? Mara baada ya kumaliza kupata chakula kile, sasa alikuja mfanyakazi mmoja wa hotelini pale kutoa vyombo. Alikuwa ni mfanyakazi wa kike. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa na maelewano mazuri kabisa na Swaumu kwa sababu alimjulisha jambo. Swaumu, jitahidi usitoke sasa hivi, babako yuko ukumbini na wageni kule. Kwa akikuona inaweza kuwa shida kidogo. Alizungumza vile huyu mhudumu alipokuwa anamalizia kusafisha meza. Sawa basi, akitoka wote anajulisha tu. Si unakumbuka kwamba nilikwambia kuwa hao marafiki zangu ni wanafunzi na wanatakiwa kurudi kambini saa 12 za jioni? Lakini pia usisahau kuwawekea chakula kwenye bakuli la jana, nimeliweka kule jikoni. Alikuwa anasisitiza vile Swaumu akiwa anazidi kuutekenya moyo wa Eva na wenzake, akijua kabisa kwamba hata akirudi kule kambini hatoenda kuchafua mlo wake kwa chakula cha kule kambini. Sasa iliwadia awamu ya vinywaji. Hapakuwa na pombe aina yoyote. Wote walikunywa vinywaji baridi visivyokuwa na vilevi. Asante sana Swaumu, yani kusema ukweli nimeenjoy sana siku ya leo. Chakula kilikuwa ni kitamu sana. Alizungumza pale Eva na huku alikuwa anashika mikono ya Eric na kuichezea chezea. Mbona kawaida tu jamani. Yaani kama Peter angeniambia jana kwamba leo mtakuja kutembea, wenyewe mngefurahi zaidi. Alizungumza pale Swaumu na huku alikuwa anajiegemeza begani kwa Peter kama kawaida, ambaye sasa aliona dalili za wazi kabisa za kualikwa kwenye kalamu ya ulaji wa kitumbua. Walizungumza mawili matatu na huku alikuwa anapata vinywaji na kutazama filamu. Michezo ya kimahaba ilikuwa inaendelea tu, na huku Eric pamoja na Eva nao walikuwa wanaanza kuzama kwenye michezo yao ya kimahaba. Japo Eva hakutaka kuonyesha tabia mbaya mbele za watu, nadhani unaijua vizuri kabisa tabia ya binti huyu. Eva, kweni huru kabisa nyinyi, kwa sababu hapa tupo wenyewe tu. Au kama mnaona aibu basi mnaweza kuingia chumbani kule. Alizungumza vile Swaumu ambaye huyu kiukweli alikuwa na mitego mizito na muhimu sana kwa kumnasa Bwana Peter. Eva pamoja na Eric wakatazamana. Ni kweli kabisa Eva pamoja na Eric walikuwa wanahitaji upweke, kwa sababu kutoka wapate nafasi ya usiku moja kabla ya kusafiri kuja huku, walikuwa hawajawahi kabisa kupata nafasi ya kupeana dudu tena. Mpaka leo hii zimesha katika wiki mbili bila kuonjana. Kwa hivyo walitazamana kwa sekunde kadhaa kama vile walikuwa wanajadiliana kuhusu ule mwaliko wa chumbani. Lakini Swaumu, mimi nafikiri kwamba nyinyi ndio mngeingia kule chumbani, sisi tutabaki hapa sebuleni. Alizungumza pale Eva ikiwa ni lengo la kuwafanya wawili wale wakapate wasaa wa kuonjana huko chumbani. Ushauri ule uliustua mno moyo wa Bwana Peter ambaye huyu alikuwa anajiuliza maswali kama akibahatika kupewa kitumbua ale ama avunge. Hapana Bwana Eva, nyinyi ingieni kule chumbani, sisi mtuache hapa. Alizungumza pale Swaumu, na hapo sasa Eric alimtazama tena Eva ambaye pia alikuwa anamtazama yeye, na kisha walipeana ishara ya kuelekea chumbani. Hapo sasa mara moja wakainua vinywaji vyao na kuingia chumbani. Walikuwa wanawaacha Swaumu pamoja na mwenzake Eric pale pale sebuleni. Kiufupi ni kwamba hatuna haja ya kuendelea kusimulia kitu ambacho kilitokea, lakini ni kwamba Eva pamoja na Eric wakiwa kule chumbani hawakupoteza muda kabisa, hasa ukizingatia kwamba walikuwa wametamaniana kwa wiki mbili nzima. Walipeana dudu kama vile wametoka jela. Hakuna hata mmoja aliyeweza kujidhibiti. Watu walikuwa wanapiga kelele za miguno ya mapenzi kama vile wako studio wanaingiza voko za singeli. Hawakujua kabisa kama kelele zao zilikuwa zinaanzisha na kuchochea jambo kwa wale ambao walikuwa wamebaki kule sebuleni. Na ukitaka kuamini hivyo, unaweza kuona kwamba wakati Peter pamoja na Swaumu wakiwa sebuleni wanasikiliza sauti za malalamiko huko chumbani, Nao walitazamana kwa macho ya aibu, na huku Somo alikuwa anajiegemeza kifuani kwa Peter na kuanza kumpapasa taratibu maeneo ya tumboni. Alikuwa anashuka mpaka usawa wa zipu ya suruali ambako huko alikuta dudu lilikuwa limeshatutumuka vibaya mno. Ni wazi kabisa alikuwa anatamani kile ambacho kilikuwa kinaendelea huko ndani kwa kina Eva. Na kabla hajasema lolote tayari mkanda wa suruali yake ulikuwa umeshashikwa na kufunguliwa. Ilikuwa inafuatiwa na kushushwa kwa zipu. Na pale kilichofuata ni kibaya kabisa kukisimulia. Na kweli ni kwamba hakikufanywa mara moja tu kwa siku ile. Hata huko chumbani pia mara baada ya kumaliza mchezo, nao pia wakarudia mara kadhaa. Sasa walikuwa wanaoga na kuvaa, na huku vichwani mwao walikuwa wanajiuliza itakuwaje kama kina Peter waliwasikia walivyokuwa wanapiga makelele ya kimahaba huko chumbani. Lakini wakapiga moyo konde na kutoka nje kwa sababu hawakuwa na budi, maana muda ulikuwa umeshaenda sana. Ilikuwa imeshatimu saa 12 za jioni tayari. Lakini ile wanaibuka tu pale sebuleni, wakajikuta ni kama vile shabiki aliyevamia uwanja wa mpira wakati mpira unaendelea, kwa sababu watu wawili kwa macho yao waliweza kujionea jinsi Somo alivyokuwa amekaa juu ya Peter, ambaye huyu alikuwa amelala kwenye kochi katika usawa wa shina la mhogo. Alikuwa ni kama mtu aliyekuwa anakuna nazi akiwa anazungusha kiuno vibaya mno. Hapo sasa Eva pamoja na Eric wakarudi ndani kwa haraka sana. Kana kata viuno kale kadada. Kana kata viuno kale kadada jamani, alizungumza pale Eva kwa sauti ya chini kabisa kunong'ona. Wote waliishia kucheka na huku alikuwa anaziba midomo yao. E bwana, karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix.